Online TV tuko tena kwa mara nyingine chuo cha Ardhi Morogoro. Tuko tunaenda kuangalia wanatoa nini hawa chuo cha Ardhi Morogoro. Sasa tunachokijua sisi hapa au nilichopata info kwamba wanatoa, kuna kozi mbili hapa, kuna geomatics na nini na mipango miji, kuna masovea na mipango miji. So leo niko na wa student wa kozi hizo zote mbili hapa, au wanavyuo au wanachuo wa kozi zote hizo mbili hapa. So kuna wale wa geomatics na nini na town planner. So tunaenda kuangalia nafasi yao hasa iko wapi wakirudi huko mtaani. Tunajua wako chuoni then watatoka wataenda huko mtaani, nafasi yao kama mipango miji au masovea wana nafasi gani katika jamii. Niko na washikaji zangu wa kutosha, niko na dada zangu hapa, niko na mshikaji, ila tusisahau behind the scene tuna mtu wetu mmoja anaitwa Anderson, ndo alichukua hiki kitu. Tunaiona hii quality ukijani na nini, ndo kazi yake yo, kama producer mmoja hatari sana. So tunaenda kuzungumzia nafasi yao wao kama masovea, nafasi yao kama maplana huko mtaani. Niko na tunaanza na hapo, watajitambulisha wenyewe kina nani, wako level gani hapo chuoni na vitu vingine. Tunaona tunaweza tukaanza hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Pascalina Martin, nasoma chuo cha Ardhi, Geomatics. Kama alivyotangulia kusema kwamba kuna kozi mbili hapa, kuna planners na masurveyor. Kwa upande wangu naweza nikaongelea masurveyor. Masurveyor kama masurveyor kiujumla, baada ya kusoma, faida wanazoenda kufanya kutoa kwenye jamii kulingana na kitu tunachokisomea sisi, inasaidia na wanatusaidia kutatua migogoro ya ardhi, kwamba pale inapotokea kuna mwingiliano wa viwanja kutokana na ile kutokupimwa, kuna uwezekano wa kutokea migogoro. Sasa faida ya surveyor pale anaenda na anatatua kwa kupima kila mtu kwa mpaka wake ndani ya kiwanja chake. Kwa hiyo inasaidia kiujumla kutatua migogoro ya ardhi kwenye jamii.
Tumemsikia dada yetu ametuelezea vizuri kabisa kwa ufupi lakini clear, yani tunapata ile kitu purity kwamba namna gani akiingia mtaani ana faida gani ataenda kufanya na watamtegemea kwenye nyanja zipi. So tumeona anatuambia migogoro na tunashuhudia vifo vingi mtaani kulingana na tatizo la migogoro ya ardhi. So ametuambia kazi ya hawa jamaa wanaotoka hapa wanaenda kufanya nini huko mtaani. So tumeelewa japo kwa kifupi, lakini tumeelewa nini wanafanya au nini waga wakienda huko mtaani wanafanyaga. Dada hapa sijui atajitambulisha, atatuambia yeye ni nani, mwaka ngapi, zeni atasema kile ambacho anacho.
Kwa majina naitwa Rafaela Rubogasi Shirima, nipo chuo cha Ardhi kwa mwaka wa pili. Kwa upande wangu niongelee upande wa town plan. Ukiongelea hapo kuna faida kubwa kwa tuseme appearance ya nchi au yani sehemu yenyewe, sehemu yoyote. Kwa sababu ukisemea upande wa town planner wanabezi sana kwa upande wa kusema wapange mji uonekano uwe, yani uwe na muonekano mzuri na miundombinu inakaaje. Kwa hiyo ma town planners wana faida sana kwenye society. Kwa hiyo tuendelee, yani iendelee tu hivyo. Kwa hiyo ni kozi ambayo inatolewa hapa na ina faida na ni nzuri, ina faida sana. Kwa hiyo ikiwa kama itatumika vizuri na inaendelea kuenezwa au kuelimishwa kwa watu, itumike, itaendelea kupendezesha nchi ionekane na muonekano mzuri au na vitu vinakaa, miundombinu inakaa kwa mipangilio mizuri. Yangu ni hayo tu, tuendelee kuelimishana.
Aha, nakubali, nimeona ametoa kitu konki, muonekano wa mji na vitu vingine.
Asante.
Kumbe tunapoona miji huko mji fulani Arusha umekaa vizuri, kuna matauni plana wamezalishwa hapa, wameenda kufanya kazi. Tunapoona kwamba kuna viwanja vimekaa systematic, ujue kuna watu wametoka chuo cha ardhi Morogoro wameenda kufanya kazi huko. So tunaona product ya hapa ndo tunaoenda kuiona huko mtaani. Kuna miji kienda, kuna roundabout, kuna vitu vingi vingi ambavyo kwenye miundombinu tunaiona ndo kazi wanazozifanya hawa jamaa hapa tunaoona mbele. So kazi nzuri, kazi nzuri tumesikia. So mwingine ataenda kutuambia nini wao wanafanya au yeye anafikiria nini. So karibu kaka.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Nicholas Pastori Wekaza, ni mwanafunzi wa chuo cha Ardhi Morogoro, nipo mwaka pili, nipo kozi ya Geomatics. Kwa ujumla mimi kama surveyor nina nafasi kubwa katika jamii, kwa sababu kila maendeleo yanayomgusa mtu katika jamii yanatokana na mimi surveyor, kwa kushirikiana na watu wa mipango miji, kwa sababu bila mipango miji hakuna surveyor. Na wakitumika vizuri sasa hawa watu, unaweza kuona nchi na maendeleo. Kwa mfano ukichukulia nchi kubwa kama Marekani, nchi kubwa kama Marekani imefika pale kwa ajili ya watu wawili, wa mipango miji na surveyor, kwa sababu ni watu ambao wanaainisha mazingira yapi ni rafiki kwa watu kukaa na mazingira yapi si rafiki. Ukija kwetu sisi hapa Tanzania bado tuna changamoto kubwa ya hawa watu, hatujawapata kwa wingi, na tunategemea sisi tukitoka hapa tukawe ni chachu ya maendeleo huko tunapokwenda. Kwa hiyo surveyor ni mtu muhimu sana, ukimwacha town planner, surveyor ni mtu muhimu sana. Yeye anaenda kuidhinisha kile ambacho kimepangwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi husika.
Aha. Sana. Naye kaka hapa ametuonesha kitu gani, ametuambia kwamba Sofia anaenda kuonesha sasa kile ambacho town planner amekifanya. Ameenda kukiizinisha sasa. Tunaona kile lili ambacho town planner amefanya, zeni wao wanaenda kukionyesha. Ni mtu muhimu. Tunaona miji mingi kama alivyosema au nchi nyingi zilizoendelea, Sofia ana nafasi kubwa sana ili mji ukae poa. So ametuonesha nini chuo cha ardhi Morogoro wana umuhimu gani katika jamii. Hii kozi nadhani nimeisikia hapa, na sehemu nyingine labda chuo kinachotoa level hii ni hapa, sehemu nyingine sijasikia kwa Tanzania. Naambiwa kuna level nyingine kubwa ni Aru. So unaona kuna watu wanatoka hapa purity ya hatari, watu konki na vitu wanavyoviongea nadhani unaviona vitu konki, watu wanauelewa, wana madini. Shanielewa sijui kwenye hilo. So tunaenda, kuna dada yetu mwingine hapa ataenda kutuambia about town planner, nini wanafanya, umuhimu wao, akiingia katika jamii atafanya nini, atakuwa na umuhimu gani, thamani yake iko wapi. So ni kwa kifupi tu atatuelezea thamani yake na vitu vingine kuhusu town planner, yeye atatuambia. Karibu dada.
Yes, kwa majina naitwa Rose Daniel, nipo chuo cha Ardhi Morogoro. Faida yangu katika jamii kama alivyoelezea mwenzangu, kuna kupanga mji unatakiwa uweje, lakini behind ya kupanga miji unatakiwa kuna kuchora majumba, kuchora jinsi sebule inatakiwa iweje. Kwa kama surveyor akipima, then atamaliza kupima na mpango miji yule yule atakuja kupangilia mji. After kupangilia miji, kuna ramani lazima utatakiwa mtu fulani anatakiwa nyumba iweje, iwe ya msauzi au iwe ya kawaida tu. In short ndio hivyo.
Dada ametupa kitu mpaka mwenyewe unajua ile ameelezea kitu konki kwamba jinsi gani architecture, yani watu wanachora nyumba, wana plan nyumba iweje. Kumbe tunanuaga tu ramani, mtu unanunua mtaani ila hujui huyu anayechora ramani ana elimu gani, ametoka wapi, au kuna vigezo gani vya kuchora ramani za nyumba na nini. Dada ametuambia kumbe watu hao wanatoka hapa, ndo tumekuja kujua sasa chuo cha ardhi Morogoro kinatoa watu wako makini sana. Kuna watu wanapika, mtu anachora nyumba, ana plani nyumba iweje, bati liweje, na mwisho wa siku kuna mtu anakuja kuweka level, nyumba hii inabidi iwe level hii hapa. Kuna mtu anakuja kuplani barabara inabidi ipite hapa. So ni vitu vya hatari sana, vitu vya hatari tunavyoona hapa chuo cha ardhi Morogoro. So mimi nashukuru, nilikuwa nawashukuru hawa niliowaomba hapa kwa muda huu mchache niwapotezea, lakini tumejua mengi kupitia wao.
Nadhani hala kila mmoja amefurahi kwenye hiki na watu wamejifunza kupitia hiki tulichokifanya Now Time. Karibu kwa mara nyingine tena on Bachubaz Online TV. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. So hivyo ndo vitu vya muhimu ili tuweze kupiga hatua. Usisahau nyuma ya kamera kuna mtu wangu mmoja wa nguvu, kuna Anderson hapo, ndo fundi wa hivi vitu. Tunaona ukijani ukijani, mambo fulani mapoko kwa manjari kawaida. So shukrani, karibu tena kwa mara nyingine chuo cha Ardhi Morogoro.